Time nyingine tunakutana hapa shabiki, ili mradi tuweze kupeana taarifa ambazo zina trend kufuatia katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Kama ndio kwanza unaungana nasi, hakikisha unagusa maandishi yanayoandikwa subscribe, lakini pia kugusa alama kengele unakuwa upitwi kabisa na kila story na update kali. Miongoni mwa taarifa ambayo ilikuwa ni gumzo sana kufuatia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mdogo ambaye anatambulika kwa jina la Founder TZ. Ni moja kati ya wanamuziki ambao wametrendi sana kufuatia katika mtandao wa kijamii wa YouTube, lakini pia na kutrendi Instagram, baadhi ya page mbalimbali kuweza kushare aina ya ngoma ambayo ameamua kuitoa kwa kipindi hichi. Ngoma yake inakwenda kwa jina la Nitatokaje, lakini pia ngoma hiyo kufuatia katika mtandao wa YouTube inafanya vizuri, takriban views 1,300,000 mpaka muda huu tunavyoongea ni kwamba ngoma ina wiki mbili tu, lakini dogo tayari ashajizolea mashabiki wengi na ina stream zaidi ya milioni 1. Na kufuatia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize TZ kwenye Insta story yake ameamua kushare picha ambayo unaiona hapo, ni kwamba wakiwa studio na msanii huyu ambaye ni kizazi kipya. Kwa hivyo naye pia anapambania ndoto zake, lakini pia moja kati ya kitu kizuri ni kwamba Harmonize ameamua kumpa shavu la kurekodi ngoma moja, ikiwa ni korabo yake yeye pamoja na huyo dogo, yani Founder TZ. Lakini pia kitu ambacho kikubwa ni kwamba huyu dogo tayari alikwisha kupewa maua yake na baadhi ya watu wakubwa, lakini pia na manager wa Diamond Platnumz akiwemo Babu Tale, lakini pia na baadhi ya wasanii kama kina Wakazi, kina Kusa na wengine wengi ambao wali appreciate kipaji ambacho dogo anacho. Ukipita kwenye YouTube yake sasa hivi ni kwamba ana wafuasi takribani 70,000, lakini ana nyimbo tatu, ikiwa video moja pamoja na audio mbili. Audio hiyo ya kwanza inakwenda kwa jina la Ni Support, lakini ya pili Nitatokaje, na ya tatu ameamua kutoa official video ya Nitatokaje. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo dogo ndio kwanza anaanza game na ana miezi miwili tu toka ameanza kuja katika mitandao ya kijamii, mfano haswa mtandao wa YouTube. Ina maana ngoma yake ya kwanza ina miezi miwili tu, lakini ina views 200,000. Ngoma inayofuata ina views 100,000, ndo hii Nitatokaje, ina wiki 4, lakini video ina wiki 2 na ina stream zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ni jinsi gani dogo tayari alikwisha kujizolea mashabiki wengi, lakini pia kwenye Instagram yake nako pia anafanya vizuri, na moja kati ya media ambayo inamsimamia Alobo Vibe nao pia wako sambamba kuweza kukamilisha dogo anafanikisha malengo yake. Kitu ambacho kiliongeleka pale Wasafi kwenye interview, Babu Tale mwenyewe aliweza kukiri na kusema kwamba atamsomesha, lakini pia na kumtolea EP huyu dogo. Lakini kwa upande wa Harmonize ni kwamba tayari kuna ngoma ambayo ipo studio wanarekodi. Kwa hivyo dogo huyu hakutaka kuweza kubagua wala kuhitaji kuwa upande mmoja. Kote kote yupo Konde Gang, lakini pia yupo hata Wasafi, kwa sababu wote alikwisha kuwataja kwenye ngoma yake ya Nitatokaje. Lakini mpaka muda huu tunavyoongea ni kwamba yuko studio za Konde Gang anazidi kusuka ngoma collab mpya kwake yeye pamoja na Harmonize TZ. Lakini kule Wasafi ni kwamba tayari alikwisha kupita kwa ajili ya interview na maneno yote yaliongeleka kwenye interview. Mpaka muda huu bado hatujaona zile harakati za kuweza kukamilisha jambo lake dogo ambalo analihitaji kwa kuweza kuonana na Diamond, lakini pia kufanya ngoma, kutolewa EP pale Wasafi. Lakini Harmonize akaamua kumleta juu kwa juu na kuenda naye Konde Gang kwa ajili ya kutoa naye nyimbo ama kuweza kuachia naye vibao mbalimbali ambavyo Harmonize atahitaji mwenyewe, lakini pia kuweza kumpa support dogo huyo aweze kufika mbali zaidi Founder TZ. Kufuatia kwenye page mbalimbali, baadhi ya comment za watu ni nzuri, zikiwemo za mastaa kuweza kumsupport, lakini kuweza kumpa moyo aweze kufanya vitu vizuri. Ametokea mbali, ametokea huko Kigoma nafikiri, na mpaka kufika Dar es Salaam kwa ajili tu ya mziki ambao uliweza kumfikisha mbali zaidi na kufanya watu wengi waweze kumtambua. Kwa sasa tayari alikwisha kufanya ngoma na Y Prince, nadhani ni dogo naye pia ambaye tulimuona kwa kipindi cha nyuma, wote lika moja, miaka 10, 11, 12, yani huyu Y Prince pamoja na huyu Founder wametoa ngoma yao inaitwa Msukule, nadhani inafanya vizuri pia katika mtandao wa YouTube, lakini pia wameweza kutrend madogo hawa kwa kipaji chao ambacho wameamua kukionyesha. Yote yani kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo, lakini watu mbalimbali wanamuhasa dogo aweze kurudi shule sababu umri wake bado, kwa hivyo inatakiwa aweze kukamilisha moja alafu afate jingine. Lakini kwenye mziki ndio hivyo, ana kipaji na anaweza kuimba na kustand na kufanya vitu vingi ambavyo vinahusiana na mziki. Taarifa ni nyingi, comment yako ni ya muhimu, muda wangu upendo kabisa ambao unakuwa upitwi na kila story na update kali kwenye chimbo lako la kijanja la Dasco Online TV. Baki hapa, subscribe, lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali.